Na ngapi?
16.
Luka 10:16 tena ama Luka 16?
Luka 16.
Luka 16. Zile habari za tajiri na nini?
Na Lazaro.
Na Lazaro. Haleluya, haleluya. Nisikie amina kubwa.
Amen.
Kuanzia mstari wa 19.
Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri,
Palikuwa na mtu mmoja tajiri, sema tajiri.
Tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
Aliyevaa nguo za zambarau na kitani safi Na kula siku zote kwa anasa.
Na maskini mmoja
Na masikini mmoja, Angalia, huyu ni tajiri na anaelezewa namna alivyokuwa anakula na namna alivyokuwa anavaa.
jina lake Lazaro.
Hapo anasema na maskini mmoja jina lake nani?
Lazaro.
Lazaro. Nataka uone huyu maskini Lazaro alivyokuwa na baraka na huyu tajiri ambaye alikuwa na mali nyingi na kula siku zote kwa anasa alikuwa hana baraka. Sijajua kama naeleweka ama sieleweki.
Naeleweka.
Tuko pamoja?
Ndiyo.
Hebu tuendelee.
Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri.
Ndiyo.
Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
Ndiyo.
Yule tajiri naye akafa, akazikwa.
Bwana, yule tajiri naye akafa, akazikwa.
Akazikwa.
Alikuwa ni tajiri. Kama wewe ni msomi, una PhD, una masters, una degree, kama wewe una fedha, una jumba, una majengo, lakini mbinguni hawatambui utajiri wako ama fedha ulizonazo, wewe bado hujabarikiwa. Hujanielewa? Wewe bado hujabarikiwa. Wewe bado hujabarikiwa. Mtu mwenye baraka anaweza akavuta utajiri, lakini utajiri haupunguzi baraka za mtu alizonazo.
Amen. Amen.
Naongea na watu hapa. Narudia, mtu mwenye baraka anaweza akavuta, anaweza akauvutia utajiri, lakini utajiri haupunguzi baraka za mtu alizonazo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Yakobo aliyekuwa amebarikiwa na babake Isaka, alipoingia nyumbani kwa Labani, mifugo yake ikaanza kuongezeka, mifugo yake ikaanza kuzaliana, Labani akaanza kuwa tajiri. Kilichofanya Labani akawa tajiri ni kwa sababu ya upako wa baraka zilizokuwa nazo Yakobo aliyokuwa anavuta utajiri. Mtu ananielewa?
Amen.
Kwa nini Labani akazishiriki baraka za Yakobo na akawa sehemu ya hizo baraka kwa Yakobo kwa nyumbani kwake? Naongea na mtu mmoja hapa, naongea na mtu mmoja hapa, naongea na mtu mmoja hapa. Nani aliyefika jamani?
Amen.
Nani aliyefika?
Amen.
Nataka uone, nataka uone. Hebu tusome Mwanzo 29 kuanzia mstari wa kwanza.
Biblia inasema, kisha Yakobo akashika njia yake,
Biblia inasemaje? Kisha Yakobo akashika njia yake,
akafika nchi ya wana wa mashariki,
akafika nchi ya wana wa mashariki,
naye akaangalia, na tazama, kiko kisima kondeni, na makundi matatu ya kondoo yamelala karibu nacho, kwa sababu katika kisima kile hunywesha makundi.
Ndiyo, ndiyo,
Na palikuwa na jiwe kubwa juu ya kinywa cha kisima.
ndiyo,
Makundi yote hukusanyika huko.
ndiyo,
Watu wakafiringisha hilo jiwe katika kinywa cha kisima, wakawanywesha kondoo, na kulirudisha jiwe juu ya kinywa cha kisima mahali pake.
ndiyo, ndiyo.
Yakobo akawauliza, ndugu zangu, watu wa wapi ninyi? Wakasema, tu wa Harani sisi. Akawauliza, je, mnamjua Labani mwana wa Nahor? Wakasema, tunamjua. Akawauliza, je, hajambo? Wakasema, hajambo. Tazama, Raheli binti yake anakuja na kondoo.
Ndiyo.
Akasema, tazama, ukali mchana bado, wala sio wakati wa kukusanya wanyama. Wanywesheni kondoo mwende kuwalisha. Wakasema, Hatuwezi hata yakusanyike makundi yote, watu wakafingishe jiwe katika kinywa cha kisima, ndipo tunapowanywesha kondoo. Hata alipokuwa akisema nao, Rahel akaja na kondoo za baba yake, maana aliwachunga. Ikawa Yakobo alipomwona Rahel binti Labani ndugu wa mamaye na kondoo za Labani ndugu wa mamaye, Yakobo akakaribia na kulifingisha lile jiwe litoke katika kinywa cha kisima, akawanywesha kondoo za Labani ndugu wa mamaye. Yakobo akambusu Rahel, akainua sauti yake akalia. Yakobo akamwarifu Rahel ya kuwa yeye ni ndugu wa babaye na ya kuwa ni mwana wa Rebeka. Basi akapiga mbio akampasha babaye habari. Ikawa Labani aliposikia habari za Yakobo mwana wa nduguye, akaenda mbio akamlaki, akamkumbatia, akambusu, akamleta nyumbani kwake. Naye akamwambia
Angalia, akambusu, akamkumbatia, akamleta nyumbani wapi?
Nyumbani kwake.
Nyumbani kwake.
Naye akamwambia Labani maneno hayo yote. Labani akamwambia, ndiwe kweli mfupa wangu na nyama yangu. Naye akakaa kwake muda wa mwezi mmoja. Labani akamwambia Yakobo, kwa sababu wewe ni ndugu yangu, basi je, unitumikie bure? Niambie, mshahara wako utakuwa nini? Labani alikuwa na binti wawili, jina la mkubwa ni Lea na jina la mdogo ni Rahel.
Haleluya. Sema jina la mkubwa ni Lea
Jina la mkubwa ni Lea
na jina la mdogo ni Raheli.
Na jina la mdogo ni Raheli.
Ehe, tuendelee.
Naye Lea macho yake yalikuwa dhaifu, lakini Rahel alikuwa mzuri wa umbo na mzuri wa uso. Yakobo akampenda Rahel akasema, nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Rahel binti yako mdogo.
Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Mwanamke ni wa muhimu sana.
Amen.
Nasema mwanamke ni wa muhimu sana.
Amen.
Angalia. Yakobo, Labani anamwambia baada ya kukaa kwa Labani mwezi mmoja, Labani anamwambia, je, unitumikie bure? Niambie unataka nini wakati unaendelea kufanya kazi hapa kwangu. Unaona hapo sura sema Yakobo alikuwa na binti wawili, mmoja Lea, mwingine Raheli. Mmoja Lea mkubwa, mdogo Raheli. Basi Biblia inasema Yakobo kwa kuwa alishafanya maombi yake kwa Bwana kabla hata hajakutana na Raheli, kwa moja kwa moja Labani aliposema nikulipe nini, akasema nitakutumikia miaka 7 unipe binti yako Raheli. Angalia sasa watu walivyo waajabu hapa. Wote hapa ni waamini haya. Raheli angepiga makofi mengi zaidi. Wewe ni wa thamani kuliko unavyofikiri. Wewe ni wa thamani kuliko unavyofikiri. Yakobo akasema nitatumika miaka 7. Nitatumika miaka 7 ili nimpate nani?
Raheli.
Raheli. Biblia inasema Yakobo akampenda Raheli, akasema nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli binti yako mdogo. Labani alisemaje? Angalia kwa baba wako, hebu tuangalie baba mkwe hapa anasemaje?
Labani akasema, afadhali nikupe wewe kuliko mtu mwingine. Kaa kwangu.
Hey! Afadhali nikupe wewe kuliko mtu mwingine. Akupe kitu sahihi. Raheli hapa angepiga makofi na vigelegele. Sio kuoa tu. Afadhali nikupe wewe kuliko nimpe mwingine. Afadhali nikupe wewe kuliko nimpe mwingine. Nitafundisha kitu amazing leo. Oh. Leo nimekuja hapa sio kuja kuremba, sio kuja kupaka mtu mafuta. Nimekuja kupasua, kupasua, pasua.
Amen.
Nafundisha. Nafundisha leo. Haleluya. Labda nasema bora nikupe wewe. Hebu tuangalie kwa nini hebu tuangalie bora nikupe wewe kuliko mtu mwingine. Yakobo akatumika miaka 7 kwa kumpata Raheli. Ikawa machoni pake kama siku chache tu kwa vile alivyompenda. Allah. Yaani kwa kuwa Yakobo alikuwa anampenda sana Raheli, Sema yani miaka 7 eti mpate tu mwanamke. Umeona ulivyo muhimu mwanamke wewe? Nakuuliza, unaona ulivyo wa muhimu? Angalia ulivyo wa muhimu, lakini wewe unajiunga na mashirika ya haki sawa. Ni ujitambui. Ni kuto kujitambua. Ni kuto kujitambua. Yaani wewe tayari wewe ni hatari, lakini haki sawa tunaweza tukiwezeshwa. Wewe ni kiumbe ambacho hautaki hata kuwezeshwa.
Yes.
Mwanaume ndio anahitaji kuwezeshwa, sio wewe. Naongea mwezi wa kwanza kutakuwa na kongamano la wanawake tu. Haleluya.
Amen.
Yaani mwanamke ni kiumbe hatari. Hauhitaji hata kuwezeshwa. Tukiwezeshwa tunaweza. Na unajishushia